Na mali ya thamani isiyojulikana iliharibiwa kufuatia mzozo wa kiukoo uliochochewa na mauaji ya ajuza mmoja kwa madai ya ushirikina. Tupate taarifa hiyo.
Nyumba kadhaa ziliteketezwa pamoja na mashamba ya miwa kufuatia mfarakano huo kati ya koo mbili katika eneo la mpaka kati ya Mugirango Kusini na Bomachoge. Polisi walifika katika eneo hilo kutuliza watu wa koo hizo baada ya ajuza mmoja kuuawa kwa madai ya ushirikina. Mwanamke huyo alikuwa amewatembelea jamaa zake ambapo alishambuliwa na kundi la vijana kwenye nyumba moja ambako pombe haramu ilikuwa ikiuzwa.
We must maintain peace, but what we have agreed ni wale ambao ni wahalifu. Tumeambia OCPD that those people should be apprehended, wapelekwe ndani to save their life and also to bring justice to the people and the person who has already been killed.
Kisa kingine kama hicho kiliripotiwa majuzi katika kaunti ndogo ya Marani ambako wanawake wanne waliuawa kwa madai ya uchawi na nyumba zao kuteketezwa na umati wa watu.
Kende bono naki bachibeka etibi.
Kamanda wa polisi wa eneo la Etago, Laban Omolo, amesema polisi walifanikiwa kutuliza hali hiyo.
We have managed to put up a committee between the two sub-counties, Kenyenya and Etago, whereby we have agreed that peace must be available.
Nikiripotia Kurunzi Mashinani, naitwa Wambui Otiende.